Sikiliza, waambie machoko wenzio hao, sawa. Nitafuteni kama nyinyi wanaume kweli, umeelewa? Sio kutukana tu, matusi haya hayawezi kunifanya lolote, umeelewa? Mimi nafanya hii kazi mwaka wa 12 huu, nishakutana na matusi ya kila aina, yani sawa eh? Fanyeni kitu cha maana, yani njooni nitafuteni mtaani niwaone kweli nyinyi kweli kweli nyinyi mmeamua, bwege tu nyinyi. Sikiliza, waambie machoko wenzio hao, sawa. Nitafuteni kama nyinyi wanaume kweli, umeelewa? Sio kutukana tu, matusi haya hayawezi kunifanya lolote, umeelewa eh? Mimi nafanya hii kazi mwaka wa 12 huu, nishakutana na matusi ya kila aina, yani una tusi jipya ambalo utanitukana kuma wewe, sawa eh? Fanyeni kitu cha maana, yani njooni nitafuteni mtaani niwaone kweli nyinyi kweli kweli nyinyi mmeamua, bwege tu nyinyi. Sikiliza, waambie machoko wenzio hao, sawa. Nitafuteni.
Kama ulivyosikia hapo awali, hiyo ni sauti ya Geoff Lea ama Geoffrey Lea. Geoffrey Lea ni mwanamichezo ama ni mchambuzi wa michezo ambaye yupo muda mrefu kwenye tasnia hiyo ya michezo kwa takribani hususani tunaweza kusema inapata miaka 10 na kuendelea kwenye tasnia hiyo ya uchambuzi, na alikuwa akifanya vizuri mara kwa mara, na wengi walikuwa wakikubali kazi yake na wengi wamekuwa wakisifu kazi yake pale ambapo alikuwa akifanya uchambuzi wake mzuri zaidi, na pengine kuweka ushabiki pembeni na kuweza kuzungumzia kile ambacho kingeweza kuisaidia Tanzania ama timu za Tanzania na nje ya Tanzania kupata walau neno ama mwanga juu ya wapi wanakosea ama ni kitu gani kifanyike ama ni kwa namna gani wadau maoni yao yako vipi juu ya mwenendo wa soka letu hususani hapa nchini Tanzania. Geoff Lea ambaye amekuwa maarufu zaidi zaidi na zaidi akiwa anafanya uchambuzi wa michezo kwenye baadhi ya vituo vya TV na radio. Hivi sasa amekumbwa na skendo ambayo imekuwa kwa upande mwingine si nzuri ama ikikiuka tamaduni zetu za Kitanzania, ijapokuwa wengi wamekuwa wakihusisha mambo ya kishabiki, sio tu ushabiki bali ni mambo mengine tofauti tofauti ambayo yameweza kubeba taswira nzito kufikia mpaka watu kuzozana, kushikana mashati kwa mashabiki tofauti tofauti, na hii imeenda mbali zaidi, sio tu kwa mashabiki kama tulivyokuwa tukishuhudia awali hapo, mashabiki wakipigana, mashabiki wakitoleana maneno maovu, maneno mabaya na zaidi pengine kwenda mbali zaidi na mpaka kufikia kuwa kama maadui, kitu ambacho kilikuwa sicho sahihi. Mpira wa miguu ni mchezo ambao umekuwa umekutanisha watu tofauti tofauti pamoja na kuweza kujenga imani ya kuwa marafiki, ndugu, jamaa pengine kupitia mchezo huo. Lakini hivi sasa kwetu sisi Tanzania imekuwa ni kitu cha tofauti kidogo, ambapo kwenye zile moja ya sehemu ambazo zikiwa zinatumainiwa kabisa kuunganisha ukubwa ama kuunganisha kwa nafasi kubwa zaidi ukubwa wa mpira wa miguu, kuweza kuwafanya watu kuwapatanisha, kuweza kuwa jamaa na marafiki, ama pengine kuongeza utamaduni mzuri kwenye mpira wa miguu, imekuwa tofauti, ambapo sio tu kwa mashabiki bali imekwenda mbali zaidi mpaka kwa wachambuzi ama wanahabari ambao wanahusika kwenye suala zima la soka letu la Tanzania. Hivi karibuni mwanahabari huyo ambaye inasemekana alikuwa akichat kwenye group la WhatsApp na mashabiki ambao wanasemekana kuwa wa Simba Sports Club, na kuna maneno ambayo yaliweza kuwa wamepishiana na kufikia mpaka kutokana na matusi mazito kama ulivyosikia hapo awali, na pengine tutakuletea tena sauti hiyo na maneno hayo kwenye video, ambapo voice note hiyo ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Twitter, Facebook, WhatsApp na maeneo mengine tofauti tofauti. Ni sauti inayosemekana ya Geoffrey Lea ambaye yeye amekuwa akijibizana na mashabiki hao wanaosemekana kuwa mashabiki wa Simba, na miongoni mwa hiyo sauti kuna matusi ndani yake, kitu ambacho kimeweza kubeba dhana mbaya zaidi kwa mashabiki wapenzi wa burudani wa Tanzania na soka lote au ulimwenguni kwa ujumla. Wamekuwa wakikemea kitendo hicho, na pengine watu wamekuwa wakitafuta nini ambacho kimeweza kusababisha mpaka Geoff Lea kuweza kutoa maneno makali na mazito yenye mashiko ambayo si mazuri kimaadili ya kazi yake pamoja na Tanzania, tamaduni zetu na mila kwa ujumla.
Hivyo najua utakuwa na maswali mengi, ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea na ni nani na nani ambao waliweza kuhusika, mbali na Geoff Lea ambaye inasemekana sauti yake ndio inasambaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii kufikia mpaka watu kama kina Kigogo 2014 wamekuwa wakiretweet, na pengine sio tu kuretweet, pia na baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa soka nchini Tanzania wamekuwa wakiposti na kukemea na wengine pengine kufurahia kutoa mitazamo tofauti tofauti. Wewe kama msikilizaji wa Nyundo TV, pia ningependa kujua mtazamo wako baada ya kusikia sauti hiyo. Unaweza kuacha comment yako hapo na wenye mamlaka husika kupita na kuweza kukuletea ufafanuzi juu ya kile ambacho utakachokuwa unauliza ama mada yako utakavyochangia itakwenda moja kwa moja hewani hapa hapa Nyundo TV. Kabla sijasoma komenti zenu, ningeomba nijibu maswali kadha wa kadha, kwa maana ya kwamba wengi wamekuwa wakiuliza ni kitu gani ambacho Geoff Lea kilimuuzi ama ni maneno gani ambayo yamemuuzi, kwa maana ya kwamba sauti inayosambaa ni ya Geoff Lea pekee na sio zingine. Sauti hiyo inayosemekana kwa Geoff Lea pekee inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ndiyo ambayo inazungumzwa zaidi na watu wametaka kujua zaidi ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea. Inawezekana pengine wamemuudhi zaidi na pengine kutishia mpaka amani, na inavyosemekana kupitia sauti hiyo ikisikika kwamba sio tu mnakuja mtandaoni na kupiga simu, ikiwezekana mnitafute hata huku mtaani, ndivyo niwaone nyinyi ni wanaume wa kweli. Hii ikimaanisha kwamba mbali na kuchat ilienda mbali zaidi na kuweza mpaka kufikia kupigiana simu, na licha ya kupigiana simu kunaonekana kuna namna ambayo kuna maneno yametokea yasiyokuwa ya sahihi ama pengine vitisho ambavyo vimeweza kutishwa, na ambaye anasikika hapo ni inasemekana sauti ya Geoff Lea ambaye ni mchambuzi mkubwa tu hapa Tanzania, anaonekana amepokea vitisho kuelekea sauti hiyo ambayo inasikika hapo, na yeye akithibitisha hilo kupitia maneno yake aliyokuwa akisema kwamba sio tu mnakuja huku kunipigia simu, kama mna uwezo nifuateni moja kwa moja. Ina maana ya kwamba walimtishia kwenye simu na yeye hakukubaliana na vitisho hivyo, akasema anawahitaji moja kwa moja, kwa maana ya kwamba ana kwa ana. Je, unadhani hilo ni suluhisho la tatizo hilo ama pengine ni kitu gani ambacho tunakikaribisha zaidi kwenye soka letu la Tanzania? Je, tunakuwa ama tunapotea? Mimi nikuachie wewe kwenye hilo kuweza kutoa komenti yako juu ya kusemea kwamba ni kwa namna gani soka letu linakuwa ama linapotea kupitia haya ambayo yanaendelea hivi sasa, ikisemekana mchambuzi mkubwa nguli kabisa ambaye yupo takribani miaka 10 na ushehe akifanya vitu vya aina hiyo. Pengine wewe ulikuwa na lipi la kushauri ama ni kitu gani ambacho ulitamani kukisikia ili niweze kukupa ufafanuzi. Hivi sasa nitoe wasaa wa wewe kutuma comment zako ama kuuliza chochote, na nitapitia hapa hapa na nitakuwa najibu live moja kwa moja hapa hapa, na nitaanza kuzisoma comments zenu pamoja na SMS zenu kupitia kule Instagram ya Nyundo TV na ile ya Kaka Presenter. Pia unaweza kuacha comment hapa YouTube kwa ambao umeweza kusubscribe. Inawezekana mkawa mshasikia sauti hiyo na utatoa comment yako hapa hapa Nyundo TV. Nikutakia kila laheri kwenye kulitekeleza hilo. Nipo hapa kwa ajili yenu nyinyi. Ni mimi Linyo 169 aka Kaka Presenter. Shukran.